Hatimaye ni leo, ni siku yetu tufike leo hii, na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi.
Kwa kweli namshukuru Mungu, mambo yanaendelea vizuri kama mnavyoona. Tunaendelea kumshukuru uwepo wa Mungu kwa yale yote yatakayoenda kutokea. Mungu asaidie na awe pamoja nasi.
Unatarajia kuolewa na nani? Hebu ambia watazamaji.
Natarajiwa kuwa na Mr. Thomas Emmanuel Kalambi. Kwa kweli najisikia vizuri na vyema kabisa kwa siku hii ya leo.
Na tukiwa mwanzo, unamwahidi kitu gani mume unayekwenda kumpata siku ya leo?
Ninamwahidi kumpenda milele.
Nikutakie sherehe njema bi harusi.
Asante, Mungu awabariki.
Wapi? Haya.
Hii ni safari ya kuelekea kanisani.
Kanisani. Nakutakia sherehe njema bi harusi.
Yesu amenipa kutembea hatua mbele.
Naitwa Thomas Emmanuel Kalambi, mimi ndio bwana harusi kwenye hii harusi.
Kama hii.
Najisikia furaha sana.
Nani?
Wanatarajia kumwona bibi harusi ambaye anaitwa Devotha. Nilimwahidi tupate mtoto. Ndoa yetu tunatarajia kufunga katika kanisa la Anglikana na Igagala namba 4.
Nikutakie sherehe njema.
Asante.
Nani?
Mimi naitwa Emmanuel Kalambi Mkwavi. Katika sherehe hii mimi ni mzazi wa muoaji. Mimi najisikia furaha sana na wala sikutegemea kabisa, ni mapenzi tu ya Mungu.
Yako.
Mimi namkaribisha vizuri sana kwa furaha, maana nilikuwa na watoto 7, sasa nimekuwa na 8. Ushauri wangu wamjue Mungu tu, maana ndiye aliyesababisha hata na wao wafike hapo. Mimi namtegemea Mungu na wao wamtegemee Mungu siku zote, na hata kama wanaingia kwenye majaribu, shida, changamoto za duniani, basi Mungu wamtangulize mbele sana ili waweze kuvuka majaribu haya.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Tugonza Udasi.
Sherehe.
Katika harusi hii mimi ni matron au msimamizi wa bibi harusi, kwamba mimi ni mkamwana wa kwanza.
Aha.
Nafurahi sana kumpokea mwenzangu tena. Najisikia furaha sana maana ni siku yake ya kipekee.
Anakuja, anakuja.
Kwa hiyo ninafurahi vile ambavyo anakuwa amependeza na anazidi kufurahi.
Kwa majina naitwa Sara Ruhazwe Rafael. Katika sherehe hii ni mimi ni bibi shangazi na bibi harusi mkubwa kabisa katika familia hii. Na saizi na furaha na amani kwa sababu nimefika salama. Najisikia vizuri vizuri sana. Kwanza nawaona wanangu walivyopendeza pale, kwa hiyo najisikia vizuri sana. Namshukuru Mungu kwa sababu naamini kabisa familia ya kaka yangu tayari imeongezeka. Nilikuwa na mtoto wa kike sasa na leo napata mtoto wa pili wa kiume.
Kitu gani?
Namshauri awe na upendo na amani katika ndoa yake.
Hakuna mzazi asiyependa kitu kama hiki.
Na unawashauri kitu gani tukiwa hatua ya kwanza kabisa wanakwenda kupata ndoa hawa? Unawashauri kitu gani?
Ndoa, kitu kikubwa katika ndoa ni uvumilivu. Usione hapa tumekonga na mama zao katika umri huu, ni kuvumiliana. Kwa hiyo wakizingatia hicho, kuvumiliana, Mungu atawasaidia.
Wape kibao kizuri kabisa wanapoletwa taratibu. Wakati huo bibi harusi akisogea taratibu kwenye mlango kwa ajili ya kuingia, Master Show tusogee mlangoni kwa ajili ya kuwaleta maharusi. Na
Hata kufa kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na nikutunze hata kufa, kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako hata kifo kitakapotutenganisha, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tomasi, pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu kwangu kwako hata kifo kitakapotutenganisha, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Upilima wangu kama ulivyopanda milima na mabonde kumtafuta Devotha mwanangu, muangalie alivyo, ni cheusi, rangi ya dimu. Naomba umtunze, naomba umpende na kumlinda, asiwe uwanja wa teke. Halafu kuna kitu mnaita Facebook, kwamba na chati, kwamba na posti picha. Upilima utamulinda sana mwanangu, usifanye
Najisikia furaha sana.
Na
Mwahidi tuendelee kumcha Mungu.
watu wameacha kazi kwa ajili ya sherehe hii. Unaambiaje watu walioacha kazi kwa ajili yako?
Nawaambia tuendelee kufurahi sherehe hii mpaka hapo tutakapomaliza.
Namwahidi kuishi naye vyema, kumpenda katika maandiko ya Kristo, katika shida na
Mwenzio sipiganage mwenyewe, mwenzio sishindani mwenyewe, nashindaniwa na Yawe. Mwenzio sipiganage mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio.
Studio, bila kupoteza muda, naona wazazi wako tayari, tuletee wazazi ukumbini. Vizuri kabisa, taratibu wazazi wanasogea hapa. Mzee Kalambi pamoja na familia yake watasimama hapa rasmi wakiendelea kupendeza na kuchangamka, tayari kwa kuwapokea wazazi wa bi harusi popote walipo studio. Tuletee wazazi wa bi harusi. Mambo tayari yameanza kupendeza. Bila kupoteza muda studio, bila kupoteza muda niletee flowers au organizers wote ambao wanakuja kusafisha njia. Yes, tunaongeza mwendo kidogo, mnacheza vizuri, mmependeza vizuri, tunaongeza spidi kidogo, flowers kwa ajili ya ukumbi. Bila kupoteza muda sasa studio, naomba niletee washenga au mapesti. Umeona eh? Sawa. Haya mambo yana raha.
Tutasimama kwa dakika 3, tutachangamuka hapo. Baada ya hapo maharusi wanajiandaa kwa ajili ya utambulisho. Naona wazazi wamefurahi, watumishi wa Bwana wamefurahi, wageni waalikwa wamenuna. Cheza, cheza, cheza. Baada ya muda mrefu bado sijaona, bado sijaona. Haya, twende. Cheza, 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 cheza. Baada ya dakika moja, baada ya dakika moja.
Hapa naenda kumtambulisha mke wangu.
Makofi mengine mengi sana kwa mke wake, anaenda kumtambulisha bado.
Mke wangu Devotha asimame na mtoto wake, wote muone mtoto wangu.
Pigeni makofi mengine. Mtoto wake kwa wapi? Huyu hapa.
Mwisho kabisa hapo nafunga.
Makofi mengine mwisho kabisa anafunga. Pigeni makofi. Asante. Mngechelewa hapa anafunga.
Nafunga sasa.
Funga, hamna sheria hapo.
Funga.
Funga.
Bado tena.
Nini?
Yani sasa hapo.
Nini?
Sasa huyu mshenga ana vyeo viwili. Ni kakaangu na ni mshenga. Kwa hiyo nataka asimame kwa kipi?
Asimame. Asimame kama mshenga.
Mshenga wangu na mke wako msimame kwa kupungia mkono.
Mshenga huyo hapa. Wow.
Hapo nimefunga.
Hakuna sheria hapo.
Mme wangu kipenzi, rafiki yangu, mshauri wangu, mume wangu wa ndoa na tena ndoa takatifu,
Makofi mengi.
Thomas Emmanuel Karambi, naomba usimame.
Maliza. Wageni walikuwa wanamaliza huyu. Huyu ni katibu wa hii sherehe, hana sherehe. Makofi mengi sana. Makofi mengine mengi na vigelegele. Makofi mengine mengi. Asante.
Hallowed be the name. Faithful God, you are worthy to receive all the praise, for you alone. You're the air that I breathe, the song that I sing. You're the lover of my soul. With you, there is no impossibility. With you, I can move the mountain. Whatever you say will surely come to pass.
Of your name, every knee must bow,